Wakati huu nchi nyingi barani Afrika kila mmoja ikiweka na kutekeleza mikakati yake ya maendeleo, uhakika wa upatikanaji wa rasilimali ikiwemo maji ni suala muhimu. Nchi za ukanda wa bonde la mto Nile zinakutana jijini Dar es Salaam kujadili namna ya kuweka mipango ya maendeleo ya nishati na maji katika mapinduzi ya kikanda na ushirikiano. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Ongezeko la watu pamoja na uharibifu wa mazingira ni kati ya sababu zilizopunguza upatikanaji wa rasilimali ya maji kwa sehemu kubwa katika maeneo mengi duniani. Mawaziri hawa kutoka nchi wanachama katika bonde la mto Nile wako hapa kujadili mustakabali wa maji katika mto huu. Changamoto za matumizi yaliyo sawa ya maji katika eneo zima la bonde la mto Nile ndiyo hasa kiini cha mazungumzo haya.
The negotiation was concluded a decade back and the
Mazungumzo yalifikiwa mwafaka miaka iliyopita na namna kazi itakavyofanywa ilikubaliwa na nchi saba, huku kukiwa na nchi sita zilizosaini mkataba. Nchi tatu tayari zimeridhia na kupeleka maridhiano kwa Umoja wa Afrika.
Kuna profesa moja alisema vita vingine duniani vitatokana na ushindani wa matumizi ya maji. Mimi nataka kusema hakutakuwa na vita wala ushindani kati yetu, kwa sababu tunakaa na kuzungumza matatizo yatokanayo na matumizi ya maji haya.
Waziri Mkuu wa Tanzania ambaye amehudhuria mkutano huu ameeleza kuwa nchi wanachama zilizounda taasisi ya Nile Basin Initiative hazina budi kutekeleza maazimio ya kuanzishwa kwa kamisheni itakayosimamia uratibu na usimamizi wa bonde la Nile ili kusaidia hata kuweka usawa katika matumizi ya eneo hilo.
Kuhusu hili, napenda kutoa rai kwa nchi wanachama ambazo bado hazijafanya hivyo kuridhia mkataba wa kuanzisha kamisheni ya bonde la mto Nile, Nile River Basin Cooperative Framework Agreement SFA, na natambua kuwa nchi ambazo hazijaridhia zina sababu zake za msingi. Hata hivyo, nina imani kubwa kuridhiwa kwa mkataba huo na kuanzishwa kwa kamisheni ya bonde la mto Nile kutaleta mafanikio makubwa kwenye nchi zote wanachama.
Jumla ya nchi 10 zinazopitiwa na mto Nile zinahudhuria mkutano huu katika kipindi ambacho kunashuhudiwa changamoto nyingi ikiwemo mivutano mathalan wa hivi karibuni baina ya Ethiopia na Misri juu ya ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme nchini Ethiopia. Toka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.